KIVULI sehemu ya kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda, mtunzi anaitwa Hansi Marcelin kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Yalikuwa na majira ya saa 4 asubuhi maeneo ya makaburini. Mchanga uliokuwa unafukuliwa ndani kati ya moja ya kaburi ulikuwa umerundikana pembeni ya shimo hilo kwa kubebana, na kubebana kule kulisababisha mchanga ule kutengeneza kifusi. Ndani ya kaburi hilo ulianza kusikika mlio wa simu ukiwa unaita. Mchimbaji aliyekuwa tumbo wazi akichuruzika na jasho huku chini akiwa amevalia pensi ya jinsi alisimamisha zoezi lake la kuchimba kaburi kwa muda, akaingiza mkono mfukoni na kutoka na simu ile. Simu ile kwa inaendelea kuita tu, na baada ya kuita kwa muda mrefu akaipokea, na ilikuwa ni mara baada ya kumgundua ni nani aliyekuwa anapiga. Halo. Ya, ndo namalizia hapa. Leteni basi hicho kipimo haraka. Nimekaribia kuchimba mwanandani jamani, tangu muda ule. Damu mnazingua bwana. Mnafikiri kukaa huko makaburini ni vizuri sio? Da, acheni zenu bwana. Alikata simu ile mara baada ya mazungumzo yale aliyokuwa anazungumza akionyesha kuchukizwa na jambo fulani. Vipi tena? Ni nani? Kabla hata hajarudisha simu ile mfukoni mwake, alipokea swali hilo kutokea kwa mmoja kati ya vijana wawili walioko nje ya kaburi hilo, na walikuwa katika matumbo wazi vile vile. Ah, ni chumvi huyu. Anatuletea uhanisi hapa. Yaani tangu mwanzo tulivyowapigia simu walete kipimo cha mwanandani ndo wananipigia sasa hivi kuuliza walete au wasilete. Mchimbaji aliyekuwemo mle kaburini alikuwa anazungumza kwa mdomo, lakini pia mikono yake ilikuwa inazungumza kwa vitendo vile vile. Yani kumbe tangu mwanzo hata hawajaanza kutoka bado. Waache tu wanengeneke. Kama saa 7 haijawakutia hata maiti haijaandaliwa. Mchimbaji aliendelea kuchimba na wale wa nje walibaki wakiwa wanaendeleza ile mada walioonyesha kuichukia kweli kweli. Jamani, mfupa. Sauti kutoka mle ndani ya kaburi ilipazwa huku mchimbaji akisimamisha uchimbaji wake. Wenzake wote wakaangaza macho yao ndani ya kaburi lile. Hebu weka tu pembeni bwana. Vitu kama hivyo mbona makaburini ni kawaida sana. Weka tu pembeni, endelea kuchimba. Ukimaliza tutaiweka tu kwa juu ya mwanandani. Mmoja kati ya vijana wale waliobakia juu ya kaburi alikuwa anazungumza vile. Mchimbaji aliyemo mle ndani ya kaburi akafuatisha kile ambacho alikuwa ameelekezwa. Yani ndio maana wanaambiwa wachimbe futi 6 kwenda chini kwa sababu ya mambo kama hayo. Kule juu pia sauti ilisikika vile. Yani mwanangu, ingekuwa ni usiku sasa hivi mngenikuta nyumbani, maana sio kwa nduki ambalo ningelitoa hapa. Hayo ni mambo ya kawaida kabisa kwa wachimbaji bwana. Bila wasiwasi wakaendeleza maongezi hayo huku mwenzao akiwa ndani ya kaburi akiwa anaendelea na shughuli ya uchimbaji. Ilikuwa ni saa 4 kamili za asubuhi msibani. Vilio vilikuwa vinasikika vikiendelea. Mzee mmoja aliyekuwa na muonekano wa uzee uliosababisha apinde mgongo wake alivyokuwa anatembea, akatembea kwa mwendo wa haraka haraka kutoka eneo lililokuwa limefungwa maturubai juu na kutandikwa majambi chini. Akaingia katika nyumba ambayo vilio vilikuwa vinasikika. Hey, akina mama, hebu mnyamaze kwanza. Maiti bado iko ndani. Badala ya kuleta ngunjera hizo mnazoleta, na shauri mumuombee maiti apelekwe salama huko aendako. Yule mzee asiyekuwa na meno kamili katika mdomo wake alikuwa anazungumza kizee kuwaelekezea watu waliokuwa wakilia kwa sauti za juu pale ndani. Upande mwingine ndani ya eneo hilo hilo la msiba, wanaume wawili walikuwa wanaonekana wanateta jambo. Umesema kwamba kuzika saa ngapi? Ni saa 7 mkuu. Yule mwanaume aliyekuwa ameuliza swali hilo akaangaza macho yake pembeni. Alikuwa anatazama kama kuna mtu yoyote. Alipohakikisha kwamba wako wenyewe tu, akamgeukia mwenzie na kuanza kumnong'oneza. Nahitaji filimbi. Nikupe bei gani? Filimbi. Filimbi gani mzee Salange? Yule mwanaume aliyekuwa anatambulika kwa jina moja maarufu la Salange Akaachia tabasamu mara baada ya swali hilo kutoka kwa kijana mdogo aliyekuwa anajulikana kwa jina la Kufe. Wewe si upo karibu na marehemu? Sasa nahitaji dhakari yake. Ukiweza kuikata na kuniletea kabla hajaoshwa na kupa laki hizi. Alizungumza vile huku akiwa ananyosha mkono wake wa kulia huku akiwa anakunja vidole vitano, akimaanisha kwamba anampa 500,000. Mzee, mbona kama sijakuelewa? Wewe uume wake ni wa kazi gani sasa? Ya kijana, acha uzito basi. Wewe kalete hiyo kitu alafu nitakwambia kazi yake. Au utake 500,000 wewe? Na nataka mzee. Basi nenda kanilete sasa hivi hapa. Kaweke humu. Mzee Salange alizungumza vile huku akiwa anampatia mfuko wenye rangi nyeusi. Kufe akaupokea ule mfuko. Ficha sasa. Sio mpaka mtu akujue. Hakikisha unakuwa makini. Salange akaangaza huko na kule mara baada ya maneno hayo, na kisha akaanza kuzipiga hatua kumwacha Kufe mahali pale. Kufe alisimama na kisha kufikiria kwa muda. Alikuwa anafikiria kwa muda kabla ya kuanza kuzipiga hatua kuelekea upande tofauti na alipokuwa ameelekea Salange. Ndani ya chumba ambacho ilikuwemo maiti, mama aliyekuwa amevalia kaniki iliyofungwa kiunoni kushuka chini huku kifuani kukiwa wazi, alikuwa anazunguka zunguka maiti iliyokuwa imelala kitandani. Akaizunguka kama mara 7 hivi. Baadaye akatulia, akasimama sehemu ya kichwani ya maiti ile. Akaingiza mkono wake mbeleni kwa kupitia kiunoni alipokuwa ameifunga kaniki aliyokuwa amevalia. Akatoka na maji maji meusi katika vidole vyake, akaanza kuyasambaza kwenye viganja vya mikono yake, akayapaka kwenye maiti ile. Wakati akifanya hayo yote, kuna sauti ilimjia masikioni mwake. Hayo maji niliyoyaingiza mbeleni kwako yatadumu kwa muda wa masaa 7 kabla hajakauka. Ukishindwa kuyatumia ndani ya muda huo yatapotea na mwanao atazinduka. Hakikisha ndani ya masaa hayo unaingia katika chumba alichomo maiti bila kuona na mtu yoyote. Utasimama kichwani kwa maiti baada ya kuzunguka mara 7, na kisha utaingiza kidole chako cha kati cha mkono wako wa kushoto mbeleni kwako. Utayachukua maji hayo na kujipaka kwenye matiti yako yaliyo wazi, na baada ya hapo utayasiliba matiti yako kwenye uso wa mwanao aliyelala, na huku ukiwa unanuiza shida zako zote. Akaachia tabasamu mara baada ya kumbukumbu ya maneno hayo aliyokuwa amepewa na mtaalamu. Akajisogeza karibu kabisa na kijana wake aliyelala, asifahamu kabisa lolote ambalo lilikuwa linaendelea. Roho yake haikuwa tena katika kiwiliwili hicho kisicho na maana yoyote katika uso wa dunia. Akalishika shuka upande wa kichwani mwa maiti ile na kisha kuifunua. Akayasogeza matiti yake kwenye uso wa maiti ile na kuanza kufanya kama alivyokuwa ameamrishwa na mtaalamu wake. Mambo yangu yanyoke katika biashara zangu. Zile habari za kupita wiki nzima sijafanya mauzo yote ziishe leo. Iwe baraka tu katika maisha yangu. Kila biashara nitakayoifanya basi iwe yenye kunikubali. Nikawe maarufu sana katika dunia. Nifanye biashara zangu bila vikwazo vyovyote hata vya serikali. Akamaliza kuyanuiza maneno hayo na alikuwa anaendelea kuyasiliba matiti yake katika uso wa maiti ile. Akaachia tabasamu, bado alikuwa ameyagandisha matiti yake katika uso wa maiti ile. Wakati huo yule mama akiwa anaendeleza hizo harakati kwa yule maiti, Kufe aliyekuwa ameagizwa sehemu za siri za maiti ule na Salange, akaufikia mlango wa chumba kilichokuwa na maiti. Akakifikia chumba kile mara baada ya kuhakikisha amepita sehemu zote bila kuonwa. Akashika kitasa cha mlango na kisha kukibinya. Mlango ukawa ni mgumu kufunguka. Akachungulia ndani kupitia tundu lililopo kwenye kitasa la kupitisha ufunguo. Akagundua kwamba umefungwa na funguo ilikuwa imetolewa mlangoni pale. Akajiaminisha kwamba ndani hakukuwa na mtu yoyote. Akaangaza juu na kukutana na mbao za kenchi tu pasipo kizuizi chochote kingine. Akaangalia umbali ni mrefu, lakini alipokumbuka kwamba kuna 500,000, ujasiri ukamvaa. Akapanda ukutani kwa akiwa anatumia mlango kama ngazi kuweza kupanda juu. Wakati akifanya zoezi hilo, akaupigisha mlango wa chumba kile kwa nguvu. Mama aliyekuwa mle ndani akashtuka. Alishtuka yule mama ambaye alikuwa na shughuli zake mle ndani. Akaangaza mlangoni, akazipiga hatua kuelekea pale mlangoni, akachungulia nje kupitia kwenye tundu la funguo, lakini hola, hakumuona mtu yoyote. Akaganda pale mlangoni kwa dakika kadhaa kabla hajafanya maamuzi ya kurejea kwenye maiti yake na kusimama pembeni akiwa anamaliza zoezi lake. Kufe aliyekuwa amepanda juu taratibu akafanikiwa kufika juu na kushika mkono wake ukutani.
Akayaruhusu macho yake kuangaza ndani kabla ya kupanda zaidi. Akayatoa macho kwa mshangao. Alikuwa haamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona ndani ya chumba kile wakati ule. Alikuwa haamini kabisa wakati anachungulia juu ya chumba kile. Shangazi, ina maana kwamba wewe ndio uliomuua Juma? Akajisemea maneno hayo huku akiwa bado amedua kumuona shangazi yake akiwa katika hali ile isiyokuwa ya kawaida, na bila kutegemea nguvu zikamwisha pale pale. Taratibu akaachia pale ambapo alikuwa ameshikilia, na kama zigo la mahindi akadondoka chini Kufe. Mshindo mkubwa ukasikika mara baada ya kufika chini sakafuni. Mshindo ule ulimfikia yule mama aliyekuwa ndani akitimiza masharti ya kiganga. Alishtuka, akageuza nyuma shingo yake kwa nguvu. Mapigo ya moyo wake yakaanza kwenda mbio sana, akiwa bado anafikiria ni kitu gani kilichotokea. Mara akasikia kelele kutokea nje ya chumba kile. Jamani, msaada! Msaada huku jamani, Kufe! Ilikuwa ni sauti ya binti aliyekuwa karibu na eneo hilo akipiga kelele za kuomba msaada. Yowe hilo lilitokana na kushuhudia ubongo uliomwagika sakafuni mara baada ya kichwa cha Kufe kupasuka. Mama mle ndani akaacha zoezi lake, akapiga hatua kukaribia mlango, akaufungua taratibu, akautoa uso wake. Alikutana na Kufe aliyekuwa amekilaza kichwa chake sakafuni kikiwa kimemwaga ubongo, lakini pia kitako kilikuwa kinatazama juu. Miguu ilikuwa imepinda kwa chini na kusimamia magoti. Akaangaza huko na kule, na baada ya kuona hakuna mtu yoyote sebuleni, akaamua kutoka chumbani mle haraka haraka. Akafanikiwa kupenya na kuingia katika chumba kingine ambacho mara zote huwa ndio anakitumia kwa kulala. Wakati ule ule kundi la watu waliokuwa wakilia sebuleni na wale waliokuwa wameketi barazani wakafika katika eneo hilo. Kila mmoja alikuwa anasikitika kivyake mara baada ya kuiona maiti ile iliyomwagika ubongo, na vilio vikaanza upya. Salange aliyekuwa nje akiwa anasubiri mzigo wake alishtuka sana kuona kundi la watu wote waliopo pale nje wakikimbia kuelekea ndani ya nyumba ile ya msiba na kutaka kujizuia, naye pia akazianza mbio kuelekea kule ndani. Hey, jamani, tokeni nje. Twendeni nje jamani. Mjomba wa marehemu Juma aliyefariki kabla ya Kufe alizungumza kuwatawanya watu waliokuwa wamejaa katika maiti ile ya Kufe. Salange alifanikiwa kufika katika eneo hilo na kuanza kuwasogeza watu na kupenya katikati. Kufe, akajisemea kwa mshangao sana mara baada ya kuona mwili ule wa Kufe aliyokuwa ameufahamu kwa mavazi. Imekuwaje tena jamani? Akahoji huku akiwa anainama kusaidia wanaume wawili waliokuwa wanaunyanyua mwili ule. Wakaanza kuukokota kuuingiza ndani ya chumba kile kilichokuwa na maiti nyingine ya Juma. Walipofika ndani wakailaza sakafuni. Imekuwaje tena jamani? Salange akauliza huku akiwa anatazama kwa jicho la kuibia kitandani alipokuwa amelazwa ile maiti iliyofunikwa kwa shuka. Yaani hata hatuelewi. Tuko zetu wani tunaandaa uji. Mara tunasikia kelele kutokea huku. Kuja ndo hivyo, tunakuta hali hii. Mjomba wa marehemu Juma aliyekuwa anatambulika kwa jina la Shaibu alizungumza vile huku macho yakiwa yameshabadilika rangi. Yule bwanaume mwingine aliyekuwa amesaidia kuleta mwili ule ndani, kwa kuwa hakuwa na uzoefu wowote kukaa muda mrefu na maiti, akatoka na kuacha Salange na mwenzie mle ndani. Lakini kipindi jibu hilo likitolewa, Salange alikuwa ameagandisha macho yake pale kitandani ilipolala maiti iliyokuwa imetandwa shuka la rangi nyeupe. Hakuwa tena anaangalia kwa kuibia, bali aligeuza uso wake wote akiwa ameduaa. Alikuwa anatazama tu kwa makini maiti ile ya Juma iliyokuwa imelala pale kitandani. Mgomba, akajikuta anazungumza vile mara baada ya macho yake kutua sehemu ya vidole vya maiti ile vilivyokuwa vimejitokeza nje ya shuka. Mgomba, Shaibu alihoji akiwa anatazama kule alipokuwa anatazama Salange mara baada ya kauli ile ya Salange kupenya masikoni mwake. Hapana, hamna. Salange akazungumza akiwa anajichekesha huku akiwa anauondoa uso wake kwenye maiti ile. Shaibu tayari wasiwasi ulikuwa umeshamvaa katika moyo wake. Akajikuta akiwa anatoka ndani ya chumba kile huku akiwa anamwacha Salange mle ndani. Salange akayaangaza macho yake kila kona, akazipiga hatua na kusogelea mlango. Akachungulia nje kupitia ule mlango. Alipohakikisha kwamba kuna mtu yoyote eneo hilo, akazipiga hatua kusogelea pale ambapo ilikuwa imelala maiti ile ya Juma. Akaifunua, Aliyatoa macho yake huku akiwa anatikisa kichwa chake kusikitika mara baada ya kugundua kwamba kile alichokuwa amekiona haikuwa maiti kama alivyokuwa anafahamu. Ulikuwa ni mgomba wa ndizi uliolazwa pale kitandani. Juma, nani amefanya haya maskini jamani? Akaugeukia mwili wa Kufe uliokuwa umelala sakafuni, akaanza kupiga hatua kusogelea, akaufikia, akachuchumaa, akaangaza macho yake huko na kule, na baada ya kuhakikisha kwamba kuna usalama, akazamisha mkono wake kwenye nyeti za Kufe, akazishika nyeti hizo na kuzivuta kwa nguvu. Akatoa nguvu akiwa anazivuta mpaka pale zilipochomoka, akabaki nazo mkononi. Akaingiza mkono wake mmoja mfukoni na kutoka na mfuko, akazingiza zile nyeti zilizopo katika mkono wake, akapangusa damu zilizopo mkononi mwake kwenye mwili wa Kufe usioweza kufanya lolote. Akaukunja kunja mfuko ule na kisha kuweka mfukoni mwake. Akanyanyuka pale chini alipokuwa amechuchumaa, akatoka mle ndani ya chumba kile. Alikuwa makini sana kuangaza kama kuna mtu yoyote ili amkwepe. Akafanikiwa kuondoka pasipo kuonekana. Jamani, ndugu na jamaa mliokuwa mmehudhuria msiba wa Juma aliyefariki hapo jana baada ya kuugua kwa muda mfupi, taarifa iliyopo kwa sasa ni tata kidogo na ni vyema kila mmoja akaifahamu. Shaibu alipaza sauti kuzungumza akiwa amesimama kwenye kundi la watu walioketi chini ya majamvi yaliyotandikwa ardhini na juu kulikuwa na kivuli kilichotokana na maturubai. Akanyamaza kidogo akiwa anameza mate yake yaliyojaa mdomoni mwake wakati anazungumza, na baada ya kuhakikisha kwamba yuko vizuri akaendelea kuzungumza. Tumepatwa na msiba mwingine, mmoja kati ya wanafamilia wetu, kijana wetu, mdogo wetu na mtoto wetu, yani mtoto wa kiume wa Mzee Chumvi. Mzee Chumvi ambaye yeye na mimi pamoja na mama wa marehemu aliyetarajiwa kuzikwa leo ni baba mmoja na mama mmoja. Kijana Kufe amekutwa akiwa amefariki akiwa amefumuka kichwa, ubongo ukiwa nje. Msiba mzito sana huu. Kila mmoja alikuwa ameshtuka kwa taarifa zile na kila mmoja alikuwa ameshtuka kwa namna yake. Hebu mkamala njoo kwanza mara moja. Mzee mmoja aliyevalia kofia maarufu kwa jina la Baraka Shia alizungumza akiwa anamuita Shaibu kwa jina lake la ubini. Shaibu akazipiga hatua kumsogelea mzee yule, akainama kwa lengo la kumsikiliza. Ni Kufe huyo huyo aliyekuwa anahangaika kufunga maturubai na kwenda kuchukua jeneza msikitini. Ndiyo mzee, ni huyo huyo. Hakika mauti huja ghafla. Mzee alizungumza vile akiwa anatikisa kichwa chake kuonyesha kushtushwa sana na taarifa zile. Shaibu akanyanyuka. Kwa hivyo jamani, taarifa ndio hizo. Kwa hivyo tunajadili hapa ndani mara moja, alafu tutakuja na jibu kama familia kwamba maiti hiyo pia itazikwa leo au la. Shaibu akazipiga hatua kuelekea ndani mara baada ya kauli hiyo. Huko ndani vilio ndio vilikuwa vimetawala. Hakika ilikuwa ni huzuni mno. Mama Kufe alikuwa hatamaniki kabisa. Hakuna aliyekuwa anaweza kuzuia kilio chake. Baba wewe, Kufe mwanangu, umeniacha na nani baba yangu? Lakini mbona hata umeshindwa kunieleza kwamba leo utaondoka baba? Jamani Kufe, ulikuwa peke yako, ni wewe tu mmoja. Leo hii umeondoka, mimi nitaishije mama yako? Hivi ulifikiria kwanza hali ambayo utaniacha nayo kabla ya kufariki mwanangu? Kufe baba jamani, mwamshe Kufe wangu, mwamshe. Maneno hayo ndio aliyokuwa anayatoa mama mzazi wa Kufe kipindi akiwa anaendelea kulia, na kila alipokuwa ananyamazishwa ilikuwa ndio kama amepewa ruhusa ya kuendelea kulia zaidi. Alikuwa hawezi kunyamaza. Kilio kile kiliweza kupokelewa na mama mzazi wa marehemu Juma aliyotokea chumbani kwake. Alikuwa ameshabadilisha mavazi yake aliyokuwa amevaa awali. Alifika pale sebuleni huku akiwa analia. Alikuwa anatubuiza kilio chake kwa maneno yenye kuumiza sana kwa kila aliyekuwa anamsikia. Jamani Juma wangu, ulikuwa unampenda sana Kufe Juma. Kufe mjomba, ulikuwa unampenda sana Juma. Nimeamini kwamba kweli upendo wenu ni wa kweli. Mmeondoka pamoja wanangu. Lakini kwa nini hamkutufikiria sisi wazazi wenu? Kufe wewe Juma baba, mbona mmetuweza hivi jamani?
Kofi, si ndio wewe uliyesema kwamba tukimaliza kuzika utanifariji kwa kujifanya ndio Juma wangu mie? Nani atanifariji sasa? Juma haupo. Na hata Kufe pia mjomba wewe umeenda. Alikuwa analia sana huku akiwa anajibwaga karibu na mama Kufe. Alikuwa anaendeleza maneno yale yale yenye huzuni sana. Vilio vilitawala ndani ya sebule ile. Kila mmoja alikuwa analia kwa uchungu sana. Makaburini, kaburi likafanikiwa kuchimbwa, lakini kipimo ambacho kilikuwa kinasubiriwa hakikuweza kufika. Wachimbaji watatu wa kaburi hilo walikaa nje wakiwa wanajadili swala hilo. Hivi jamani, mnaoelewa hawa? Lengo lao ni nini lakini? Au hawataki maiti izikwe? Hebu wapige simu kwanza. Simu ikatolewa na kuanza kupigwa. Ili itakuwa muda mrefu sana bila kupokelewa mpaka ilikata. Apokee simu. Alizungumza vile mara baada ya simu ile kukata. Ni nani ulompigia? Ni Chumvi. Hebu mjaribu kwanza Shaibu. Wakati wakiwa katika harakati za kumpigia Shaibu, mara wakazisikia hatua za mtu zikiwa zinakuja eneo hilo. Wote wakaelekeza macho yao zilipokuwa zinasikika hatua zile. Alikuwa ni kijana aliyekuwa anakadirika miaka kama 10 hivi. Alifika katika eneo hilo. We Jumbe, vipi? Mbona unahema hivyo? Hiyo kamba ndo wamekutuma wewe au? Kijana yule alipokelewa na maswali mfululizo kutoka kwa wachimbaji wale waliokuwa wakimtazama yule kijana aliyekuwa amefika. Kaka, Kofi amefariki. Yule mtoto aliyekuwa anajulikana kwa jina la Jumbe alikuwa anazungumza vile kwa akiwa na hema kwa kasi sana. Wewe unasema nini? Wote wakajikuta wanamtupia swali huku akiwa wanamtazama kwa mshangao. Kofi si yuko nyumbani mzima kabisa au umechanganya majina? Aliyekufa ni Juma. Mmoja kati ya wale wachimbaji akanyanyuka. Alikuwa anazungumza maneno hayo kumwelekea yule kijana Jumbe. Akamfikia na kisha kumfika begani. Kweli kaka Kufi amefariki. Amevunjika kichwa na ubongo umetoka nje wote. Unasema kweli? Ndiyo. Akawageukia wenzake waliokuwa wameshajiinua na kuwasogelea. Oya wanangu, tuondokeni hapa. Hizi taarifa ishakuwa msala tayari. Hawakuchelewa. Baada tu ya kauli hiyo, kilichofuata ni kubeba machepe na kuondoka zao. Walifanikiwa kufika nyumbani na kuhakikisha taarifa zile kwamba ni kweli kabisa. Kifo cha Juma kiliwaliza vijana wengi, lakini kifo cha Kufi kiliwaacha watu midomo wazi. Polisi walishafika eneo la msiba kuichukua maiti hiyo kwa uchunguzi mara baada ya kupata taarifa tata za kifo kile. Kwa hivyo mipango ya mazishi ya Juma iliendelea, wakati mazishi ya Kufi yakiwa yanasubiri uchunguzi wa askari. Saa 7 ilipofika, maiti ya Juma iliyokuwa ndani ya jeneza ikaswaliwa barazani mwa nyumba ya wazazi wake. Kilichofuata mara baada ya swala ile fupi ilikuwa ni kulichukua jeneza tayari kwa kwenda kuhifadhiwa kaburini. Wakati ule ule ndani ya nyumba hiyo watu wakiwa wanaelekea makaburini, Salama au Mama Juma alikuwa ndani ya chumba cha peke yake. Alikuwa ni mtupu kama alivyokuwa amezaliwa. Mikononi mwake alikuwa amelishika shuka lililokuwa limefunika mwili wa Juma kabla ya kuvishwa sanda. Akaanza kulikunguta kila pembe ya chumba kile mithili ya mtu aliyekuwa anakunguta nguo iliyotoka kufuliwa tayari kwa kuanikwa. Alifanya vile mara 7 kwenye kila pembe. Alipomaliza kufanya vile katika pembe zote ya chumba kile, akaelekea nyuma ya mlango na kulikunguta tena lile shuka. Kadri alivyokuwa akizidi kulikunguta, ndivyo pia mabadiliko yalivyokuwa yanatokea katika chumba kile. Moshi mzito wenye rangi nyeupe ulitanda. Salama hakuacha. Alikuwa anaendelea na kazi yake ile hadi pale moshi ulipotulia. Ule moshi ulipotea kabisa, na kupotea kwa moshi ule kulisababisha Salama aweze kuona vizuri mabadiliko yaliyotokea ndani ya chumba kile. Akaachia tabasamu akiwa anaangaza macho yake nyuma ya mlango ule. Juma, akaita. Juma aliyekuwa amejikunyata kwa kuketi chini ya mlango akiwa ameinamisha uso wake chini, akainuka, akayangaza macho yake ambayo tayari yalikuwa ameshabadilika na kuwa sio tena Juma yule binadamu wa kawaida. Yalikuwa na weusi pembeni, yalikuwa pia na kiini cheupe peke yake bila kuwa na kiini cheusi. Juma akamtazama mama yake na Salama akanyanyua mdomo wake na kuanza kuzungumza. Kuanzia leo hapa ndipo patakuwa nyumbani kwako. Hakuna kufanya lolote isipokuwa kwa amri yangu tu. Umenisikia?
Juma akatikisa kichwa kukubali kauli ile kutoka kinywani mwa mama yake mzazi. Salama akaachia tabasamu pana kabla ya kulinyanyua lile shuka na kumfunika Juma. Wakati akiwa anaendelea kufanya hayo yote, kuna sauti alikuwa anaikumbuka kwenye masikio yake. Hatukula chakula chochote isipokuwa damu ya wanyama. Kadri atakavyokuwa anazidi kunywa damu nyingi, ndivyo utakavyokuwa unazidi kufanikiwa katika biashara zako. Akaachia tabasamu na kisha kufungua mlango. Akatoka mle ndani na kuelekea sebuleni kulipokuwa na akina mama wenzake. Baada ya uchunguzi wa kipolisi kukamilika kwa ndugu kadhaa kuhojiwa, basi idhini ya kuzikwa mwili wa Kufe ikatolewa. Kufe pia alizikwa kwenye makaburi ambako kulizikwa mgomba wa ndizi, ambako watu walikuwa wanafikiria kwamba ulikuwa ni mwili wa Juma. Umefanikiwa kuchomoa filimbi. Salange akaacha tabasamu akiwa anakaa chini alipoketi bibi aliyekuwa amemwachia swali hilo. Akaingiza mkono wake mfukoni baada ya kuketi. Akatoka na mfuko uliokuwa umefungwa fungwa. Akanyoosha mkono kumkabidhi bibi yule. Bibi akapokea. Alikuwa ni bibi aliyepambwa na kaniki nyeusi katika mwili wake iliyofunika matiti yake aliyolala kushuka chini. Shingoni alikuwa amevalia uzi uliokuwa umetungwa hirizi kubwa nyekundu, na mkononi alikuwa amevalia kitambaa cheusi chenye mafundo kadhaa. Mbona umechelewa? Bibi akamuuliza swali Salange. Nilikuwa nasubiri kwanza vurugu ziishe, watu wazike. Kwa nini? Nilikuwa naogopa wanaweza kunihisi endapo hawatakuta kiungo hicho kwenye mwili wa marehemu. Uoga wako tu. Kivipi? Unafikiri kwamba wangeweza kutambua kama kuna kitu kimepungua? Wasingeweza kuona. Labda hadi angepatikana mtu mwenye jicho la kisogoni. Salange akabaki ameganda huku akiwa anacheka. Bibi akageuza uso wake upande wa kushoto ulipo mlango wa kuingilia mle ndani. Zinduna. Yabe. Sauti kutoka ndani ya nyumba ile ikaitika. Bibi akageuza uso wake kurejesha alipokuwa ameketi Salange. Alikuwa anasubiri ujio wa binti aliyokuwa amemuita kutokea ndani. Muda si mrefu yule binti alifika. Alikuwa amevaa gauni huku akiwa ananogeshwa na kanga. Abe bibi. Bibi akamgeuzia uso. Akanyosha mkono wake uliokuwa umeshika ule mfuko aliokuwa umeupokea kutoka kwa Salange. Kaweke ndani. Hakikisha kwamba unaweka sehemu salama. Halafu kanichukulie kido pale unapoazimaga. Sawa bibi. Zinduna akazipiga hatua kuondoka eneo hilo. Bibi huku akiwa na tabasamu akageuza uso wake na kumtazama Selunga. Tutaenda sehemu tatu katikati ya usiku wa leo kufanya tiba yako. Sawa? Sawa. Salange akaitikia huku akiwa anamtazama bibi usoni tayari kuzisikia sehemu hizo tatu. Bibi akaachia tabasamu huku akiwa ananeemesha kichwa chake sambamba na kusugua sugua miguu yake kwa kutumia viganja vya mikono yake. Mara uso wake aliokuwa anautazamisha chini akageuza na kumtazama Salange. Tutaenda njia panda. Tutaenda baharini pia mara baada ya kutoka makaburini. Na ukitoka hapo, mbona utakuwa mpya kabisa. Kweli? Salange akaliacha swali hilo huku akiwa anamtazama bibi kwa shauku kubwa sana. Yaani kabisa. Ngoja uone. Sawa. Mimi nakusikiliza tu wewe bibi. Bibi akatabasamu huku akiwa anatazamisha uso wake chini. Yamekwisha hayo. Kazi zako sasa utafanya kwa uhuru. Baadaye usiku, babu aliyekuwa na muonekano wa utu uzima aliyekuwa amevalia vazi la kanzu akisindikizwa na tasbihi aliyokuwa anaihesabia mkononi mwake, alikuwa anatembea kwa mwendo wa haraka haraka kuwahi msikitini. Ilikuwa ni lazima akatize katika nyumba ya mzee Chumvi kutokea nyumbani kwake kabla ya kufika msikitini. Wakati akikanyaga mguu wake katika ardhi ya nyumba ya mzee Chumvi iliyotawaliwa na ukimya wa usiku, kuna sauti alikuwa anaisikia inazungumza. Akasimama, akasimamisha masikio yake kuweza kuipokea sauti ile. Bado hakuwa anaielewa. Ilikuwa ikisikika kwa kunong'ona sana kutokea kwenye moja kati ya dirisha la nyumba ile. Akataka kuendelea na safari yake, lakini shauku ya kufuatilia sauti ile iliyokuwa inaonyesha ikijibizana na mtu mwingine ikamkumba. Akanyata taratibu na kulifikia dirisha ile ilipokuwa inatokea sauti ile. Akajibanza kwa pembeni ili asiweze kuonekana kwa ndani.
We Juma, Juma, Juma wewe. Sauti kutokea ndani ya chumba kile iliweza kupenya moja kwa moja kwa babu aliyekuwa amesimama dirishani akielekezea masikio yake chumbani mle. Akaweka uso wa mshangao sana mara baada ya kulisikia jina hilo. Mdowazo ulimvaa usoni mwake, na hasa mara baada ya kutambua katika nyumba ile kulikuwa na Juma mmoja tu ambaye tayari alikuwa ameshafariki. Alikuwa anastaajabu yule babu. Shauku ya kuendelea kumfuatilia Juma huyo aliyekuwa anaamshwa mle ndani ili kujua ni Juma yupi ilikuwa imemvaa maradufu. Mara akasikia sauti za komeo kutoka ndani ya chumba kile lilikuwa linafunguliwa. Aliendelea kuganda pale pale wakati akiwa anaendelea kusikiliza ni kipi ambacho kitaendelea. Mara akasikia sauti ya komeo la mlango mkubwa wa kutokea nje likilizwa, na bila shaka mlango ulikuwa unafunguliwa. Babu akajitoa pale dirishani taratibu huku akiwa anakimbia kuelekea gizani. Akajificha nyuma ya mti huku akiwa anatazama. Macho yake yalitua katika uwanja wa nyumba ile alipomwona mwanaume aliyekuwa amevalia vazi jekundu na mkononi alikuwa na usinga. Mwanaume yule alikuwa amesimama pale nje. Alikuwa anakagua kagua kwa kutupa usinga wake kila kona. Akaonyesha ishara ya kuita. Babu akakaza macho kuendelea kutazama kwa makini sana tukio hilo. Punde mama aliyekuwa na mtu mwingine aliyefunikwa kwa shuka jeupe wakamfikia mwanaume yule. Wakaungana na kuzianza hatua za kutokomea kichakani. Babu pale alipokuwa amesimama akiwa anaendelea kushuhudia tukio hilo, alibaki akiwa amedoa kabisa, sijue maana ya tukio hilo. Yule ni nani? Alikuwa anajiuliza tu maswali akiwa anatafakari kwa muda. Wacha niwafuatilie, akajisemea huku akiwa anatazama saa yake aliyokuwa ameivaa mkononi. Akaanza kusipiga hatua kuwafuata baada ya kutazama kule kwa muda. Ama kweli umbea ni asili ya binadamu. Babu akasahau kabisa kwamba alikuwa anaenda kwenye ibada, akaanza kufuatilia wale watu walikuwa wanaelekea wapi. Wakati huo huo, upande mwingine, Salange na yule bibi waliokuwa wamevalia kaniki katika miili yao walikuwa wanazipiga hatua kutokea kwenye nyumba ya yule bibi. Tumechelewa sana kuamka babu, jitahidi tuwahi kabla Waislamu hawajaanza kuswali. Bibi alizungumza kwa akiwa anazipiga hatua za haraka haraka. Nyuma yake alikuwa anafuatiwa na Salange. Samahani bibi, kwani wakianza kusali kuna shida gani? Shida ni moja tu, watu watakuwa wameamka, kwa hivyo hatutafanya kazi kwa kujiamini. Wai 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 babu. Bibi alizungumza vile huku akiwa anamaliza na kumuhimiza Salange, na baada ya mwendo mrefu akasimama. Lilikuwa ni eneo lenye makutano ya njia. Chimba hapo. Salange akaanza kuchimba mara baada ya kuamriwa na bibi. Inatosha. Akaacha kuchimba. Haya, vua nguo zako. Salange akatii, akavua kaniki iliyokuwa katika mwili wake na kubaki kama alivyokuwa amezaliwa. Bibi akamsogelea, akafungua mfuko aliokuwa ameubeba katika mikono yake. Ndani yake kulikuwa na majivu pamoja na wembe. Akauchukua wembe kwa kutumia mkono wake wa kulia. Mfuko uliendelea kubaki katika mkono wake wa kushoto. Akaanza kuchanja mwili wa Salange kwa kutumia ule wembe. Alipomaliza kumchanja akautupa chini ya shimo na kisha kuanza kumpaka majivu. Unajua huu ni nini? Akamuuliza swali Salange huku akiwa na tabasamu akiendelea kumpaka majivu yale mle alimokuwa amemchanja. Salange akatikisa kichwa kukataa huku akiwa anaugulia maumivu ya majivu yale kwenye chali alizokuwa amechanjwa. Hii ndio dhakari uliyoileta. Watu wote wenye kazi hatarishi kama yako huwa tuna waganga kwa kutumia dhakari. Dhakari ina nguvu sana, na ndio maana inaweza kupenya kwenye bikira mpya kabisa bila kuwa na matatizo. Hatuitumii sehemu ya kike kwa sababu yenyewe ni dhaifu, haiwezi kusimama. Kwa hiyo haya majivu ndio ile dhakari ambayo niliileta. Salange akaachia swali. Sidhani kama hilo swali ungepaswa kuniuliza. Bibi akajibu kwa namna fupi huku akiwa anacheka. Salange naye akaachia tabasamu. Haya, hapa tushamaliza tayari. Kama ume ulivyokuwa na sifa ya kusimama unapopatwa na hisia, basi na wewe pia utakuwa unasisimka na kujua hatari iliyoko mbele yako. Bibi alizungumza vile akiwa anashika kichwa cha Salange kwa mkono wake wa kuume. Salange akaachia tabasamu tu. Haya, tunaenda makaburini sasa kukuzika. Salange akashtuka sana mara baada ya kusikia kwamba anaenda kuzikwa.
Kufanya hivyo kutakusaidia kufanya tukio lolote bila mtu yoyote kukuona, na risasi kwako zitakuwa ni mwiko kabisa kuzama katika mwili wako. Salange alikuwa ametulia tu akimsikiliza bibi aliyekuwa anazungumza kwa akiwa ananemesha kichwa chake. Haya, twende sasa. Vipi? Na weza kuvaa nguo zangu? Hapana, zishike mkononi tu. Wakaanza kuzipiga hatua za haraka haraka kuelekea makaburini. Upande wa pili, babu alikuwa anazidi kuzipiga hatua kuwafuata watu wale, huku mapigo ya moyo yakiwa yanamwenda kwa kasi sana. Wale watu mara baada ya mwendo mrefu kuzama vichakani, hatimaye wakasimama. Mtu ashuka. Mwanaume mwenye mwonekano wa kiganga alizungumza vile kumwamrisha mama kwamba mtu ashuka kijana aliyekuwa naye. Akatii vile. Mganga akatingisha tingisha usinga wake kuzungushia kichwani mwa yule kijana. Juma, akamuita kijana yule. Yule kijana akafumbua macho yake ambayo alikuwa ameyafumba. Mganga akaendelea na utaratibu wake ule huku akiwa anampaka unga unga fulani usoni mwake. Aliendeleza ile zoezi mpaka alipoona yeye kwamba inatosha. Salama. Mganga kaita tena kumtazama yule mama. Abe babu. Salama kaitika. Huyu asirudi katika ile nyumba. Atakaa hapa hapa mpaka utakapotengeneza nyumba yako. Utachagua chumba kimoja na utamweka ndani yake. Umeelewa? Ndio. Lakini ni na swali babu, kuhusu kufanikiwa katika mambo yangu nitaanza lini? Mganga akaachia tabasamu pana kabla hajaanza kumjibu. Kufanikiwa kwako kumeshaanza pale tu Juma alipozikwa. Bado tu kwa tajiri, na muda sio mrefu utakuwa bonge la tajiri anayeheshimika sana. Salama mara baada ya kusikia vile akaachia tabasamu. Haya, tuondoke. Lakini nakusihi sana, zingatia masharti, hasa lile la kutosaidia ndugu yako yoyote kupitia mali ambazo utazipata. Sawa babu, nimekuelewa. Wakaanza kuondoka wakimwacha Juma katika eneo lile. Wakati ule ule yule babu ambaye alikuwa anawafuatilia alikuwa anajiuliza maswali mengi sana mara baada ya kutowaona tena alikokuwa anawafuatilia. Si walikuwa wameingia hapa hawa? Mbona siwaoni tena? Alikuwa anajiuliza maswali akiwa anaangalia angalia kwa makini sana, lakini hola, hakuweza kabisa kuwaona. Akageuka nyuma kutafuta njia aliyokuwa ametokea, lakini hola, na njia pia hakuweza kuiona. Alikuwa anashangaa tu mara baada ya kuona mauzauza kama yale. Alikuwa anashangaa tu kuona miti mirefu imeziba kumzunguka pande zote. Akaanza kuchezesha midomo yake, macho akiwa ameyafumba. Alianza tu kumwomba Mungu wake mara baada ya kuona kwamba kuna njia nyingine ya kutoka katika eneo hilo. Ni wazi alikuwa ametambua kwamba alikuwa amechezewa kishirikina. Mara akasikia sauti inamwamrisha, fumbua tu macho yako. Sauti hiyo iliweza kupenya vizuri kabisa katika masikio yake pale ambapo alikuwa amesimama. Akayafumbua macho yake. Mzee Tukutu. Hilo lilikuwa ni kosa kubwa. Kutamka kwa mshangao akiwa anamtazama mtu aliyekuwa amemwamrisha fumbue macho yake lilikuwa ni kosa kubwa sana ambalo alikuwa amelifanya. Kumbe unanifahamu. Alikuwa ni yule mganga aliyekuwa na Salama wakifanya dawa muda mchache uliopita. Akanyosha usinga wake juu, na ulipotua tu tayari ulikuwa kichwani mwa yule babu. Hakukawia, alianguka chini na kuanza kutapatapa. Haikuchukua hata sekunde moja, tayari alikuwa ameshafariki yule babu. Macho alikuwa ameyatua nje akitazama juu, ulimi nao ulikuwa umetoka nje. Mganga huyo akatokomea zake. Fanya haraka babu, chimba vishimo 7 kwenye kaburi hili. Bibi alikuwa anazungumza akiwa anamwamrisha Salange aliyekuwa amesimama pembeni ya moja ya kaburi akiwa mtupu kabisa kama alivyokuwa amezaliwa. Salange akachangamka kuchimba vishimo hivyo, hatimaye alifanikiwa kumaliza. Haya, sogea hapa. Salange akazipiga hatua kusogea pale ambapo alipokuwa amesimama bibi. Bibi akamtazama Salange usoni huku akiwa anazungumza maneno fulani fulani aliyokuwa anayajua yeye mwenyewe. Akafumbua macho mara baada ya kumaliza. Tema mate kwenye hayo mashimo yote, kila shimo mara 3. Salange akatii mara baada ya kuamrishwa vile, na baada ya kumaliza zoezi hilo wakafunga safari mpaka baharini alipomzamisha Salange mara 7. Na hapo ndipo tiba ilipokuwa imekamilika na wakawahi kurudi nyumbani mara baada ya kumaliza. Maisha yalizidi kwenda mbele.
Na ilikuwa ni tayari miaka 10 imepita. Chumba kipo, lakini kwani anataka kulipia miezi mingapi? Ilikuwa ni sauti ya mama mmoja mtu mzima akiwa anazungumza na dalali wa vyumba. Walikuwa wameketi kwenye moja kati ya kefu ya yule mama wakiendeleza mazungumzo hayo. Wewe ndio inabidi useme, maana ukimpa uhuru mpangaji anaweza kusema kwamba anataka kulipa mwezi mmoja. Ngoja kwanza. Yule mama alizungumza akiinamisha uso wake kwenye simu yake ya mkononi ya kupangusa ya bei kali. Licha ya yule mama kuwa na simu hiyo ya gharama, lakini vile vile alikuwa na meno ya dhahabu yaliyozunguka kwenye meno yake yote ya mbele. Vidoleni alikuwa amenogeshwa kwa pete za dhahabu na hata shingoni pia hakukuwa bure. Alikuwa amevaa cheni zenye mng'ao wa dhahabu. Nguo alizokuwa amezivaa zilikuwa hazigusiki, zilikuwa ni nguo za bei kali sana. Alivichezesha vidole vyake kadhaa kwenye kioo cha simu ile kabla ya kunyanyua uso wake na kumtazama yule dalali. Tulisha wapi? Maana hawa wafanyakazi wa shule yangu iliyopo Goba kule bwana. Wananivuruga kweli kweli. Afu madam pia tutazungumzia swala hilo baadaye. Maana nina mdogo wangu kamaliza chuo mwaka huu na alafu ni mwalimu. Aha, ni masomo gani? Ni sayansi yule. Oh, basi tutaongea baadaye. Kwanza tuzungumzie hili la mpangaji, maana nina shida na pesa ya haraka kweli kweli. Yule mama alizungumza vile huku akiwa anafunikiza simu yake mezani. Yaani nawe wakulalamika shida ya pesa kweli? Na sisi je tutafanyaje? We Mtungi wewe. Pesa haijawahi kumtosheleza mtu aliye nayo. Mtungi ambaye alikuwa ni dalali akabaki akiwa anacheka tu. Mtungi, nikwambie ukweli, kuna mtu amesema kwamba atakuja kulipa pesa wiki ijayo Jumatatu, lakini naona ni mbali. Nina shida kweli ya pesa. Basi kama huyo jamaa yuko nayo keshi basi alete tu. Anapendwa pesa tu hapa, hapendwi mtu. Yule mama alizungumza kwa staili fulani ya kimashauzi iliyomwacha Mtungi akiwa anacheka. Yaani huyo nimetoka kumwonyesha nyumba muda sio mrefu na ameipenda kweli yani. Yuko tayari kulipia hata leo, na sio chumba, bali anataka hata nyumba nzima. Kumbe basi mwambie aje. Yule mama alizungumza vile huku akiwa ananyanyuka kutoka kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia. Akasimama na kuisawazisha nguo yake vizuri sambamba na kuyaweka matiti yake vizuri. Sasa mbona unaondoka? Si tushamaliza au? Utakuja naye tu, utanitafuta. Mtungi naye akasimama. Sasa mbona kama unanichanganya bosi wangu? Mtungi alizungumza vile huku akiwa anamtazama yule mama. Bwana Mtungi, wewe tatizo lako ni hilo tu. Yaani kufanya kukunogea pesa hatari. Sasha akaita vile. Abe mama, hebu mpatie 10,000 Mtungi hapa. Sawa. Mtungi alikenua meno yake huku akiwa anafurahia. Muone kwanza. Yaani kufanya kukunogea pesa tu. Mama yule alizungumza vile huku akiwa analisogelea gari lake dogo aina ya Harrier. Akaufungua mlango wa nyuma na kisha kuingia. Haya, twende Magomeni. Akapaza sauti kumwambia dereva aliyekuwa ameketi siti ya mbele. Gari ikawashwa na safari ya kuelekea huko ikaanza. Yule binti aliyetambulika kwa jina la Sasha akasipiga hatua kuelekea nje ya kefu akiwa na noti ya shilingi 10,000 aliyokuwa ameishika mkononi. Akamkabidhi Mtungi. Mtungi akaipokea na kuondoka zake. Sasha akiwa katikati ya harakati za kurejea ndani ya kefu ile, kuna bibi aliyekuwa ameketi pale nje kwenye viti akamwita. Akazipiga hatua kumsogelea. Akamfikia. Shikamoo mama. Akamsalimia huku akiwa anamtazama. Marahaba. Hii juisi unaitengeneza wewe au wenzio? Yule bibi aliyekuwa na ngozi yenye mafuta mafuta yenye kumfanya aonekane si mzee sana alizungumza vile kumtupia swali hilo Sasha aliyekuwa anamtazama. Ni mimi mama. Mashallah. Ni nzuri kweli kweli. Asante sana mama. Sasha alizungumza vile kwa akiwa na tabasamu. Na wana tabasamu nzuri kweli kweli. Hebu kaa kwanza mara moja. Sasha akavuta kiti na kisha kukaa. Alikuwa anamtazama tu yule bibi. Bibi akaanza kuzungumza kwa sauti ya chini kidogo.
Binti yangu mwenzio, kuna jambo linanikereketa kweli kweli. Naomba tu nikuulize, maana kukaa nalo siwezi na utu uzima hukusutwa ni shida. Sasa ndo maana nimeamua nikuite wewe unipatie maelezo. Ni jambo gani hilo? Sasha akahoji huku akiwa anamtazama yule bibi kwa makini. Marhaba. Bibi alizungumza vile kwa namna fulani hivyo huku akiwa anaupeleka mdomo wake kwenye mrija uliozama ndani ya glasi yenye maji ya matunda. Akavuta mafundo kadhaa kabla ya kuacha. Sasha alikuwa amebaki tu anamtazama yule bibi. Bibi akaendelea. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda.